Dokta, Simba ya asali na maziwa imerudi chini ya kocha Dimitri Pantev.
Unaona vizuri kabisa. Simba ile ya asali na maziwa imerudi na sisi tumeiona, kwa sababu siku 10 tu yupo Dimitar Pantev. Ndani ya siku 10, ndani ya siku timu imebadilika kuchezaji, spidi, kuonana, uchoyo umekuwa haupo tena, kutengeneza nafasi nyingi na kufunga goli.
10.
Unaona vizuri, timu imebadilika. Je, tukimpa mwaka mzima, kuna timu malaika zitakuwa zinakimbia uwanjani kuja kukutana na Simba.
Hatari. Mtani wenu mnamtaka hata kesho.
Brother, mtani wetu huyu, siku tukikutana naye mara ya pili tutamuonesha wapi alipo mbovu.
Wewe.
Brother, mimi nakwambia malaika, Simba ya sasa hivi ni hatari. Kuna watu walisema oh, kocha wetu hana vyeti. Sasa huyu alikaa jana pale kwenye benchi la ufundi ni Abiudi Shayo au ni Ally Kamwe? Kuna watu unajua, kuna watu wana shida na hii dunia. Kuna watu walizusha kwamba kocha wetu sisi hana vyeti, kwa hiyo haruhusiwi na CAF na FIFA kukaa kwenye benchi la ufundi kuiongoza timu. Kwa hiyo timu atakuwa kocha mkuu atakuwa ni Selemani Matola, yeye atakaa kama meneja.
Amekaa kama meneja.
Haya, jana alikaa pale Eswatini kwenye benchi la ufundi, yule ni Abiudi Shayo au ni Ally Kamwe?
Wow, situulize.
Yani watu na vimuhemuhe bwana. Simba ni timu kubwa Afrika, ni klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Haiwezi kaajiri watu ambao hawana qualification, unaelewa? Sisi tulikuwa tunawaangalia tu, lakini mwisho wa siku the guy is a good coach, ni mwalimu mzuri ambaye baada ya kufika kwenye benchi la ufundi, alipofika mazoezini aliwaambia wachezaji, I have no first 11.
Cheze, kila mtu acheze aonyeshe kiwango chake.
Aliwaambia mimi sina permanent first 11. You just show me your talent on the training ground. I will choose you, I will give you a chance to show your talent.